Habari, karibu tena katika chaneli yetu. Video iliyopita nilikueleza masuala machache sana kuhusu grafting ya nyanya. Sasa leo kuna kitu nataka nikueleze. Kuna vitu ambavyo ni vya msingi sana unatakiwa kuvifahamu kabla ya kuwaza kugraft nyanya. Vitu hivi ni msingi sana, msingi sana. Kitu cha kwanza ni mbegu. Unatakiwa utengeneze miche, maanake lazima uwe na mbegu, na mbegu zipo za aina mbili. Kuna mbegu kwa ajili ya rootstock au wengine wanaita dume. Kuna mbegu kwa ajili ya scion au wengine wanavyosema jike. Rootstock inatakiwa iwe mbegu aina ya variety ambayo ni kinzani dhidi ya kile ambacho nakitaka, hasa hasa magonjwa ya ardhini yanayotokana na udongo au kulingana na sababu ambayo imekufanya ugrafti miche yako. Kuna mbegu ambazo zimeandikwa, kuna mbegu kabisa ambazo ni hybrid na zimeandikwa kabisa ni kwa ajili ya rootstock, unaweza ukazitafuta na ukazipata ukazitumia. Scion sasa itategemea na wewe aina ya variety ya nyanya ambayo unataka kulima. Na ndio maana wengine huwa wanaita jike. Unatakiwa sasa uwe na kitalu kama kawaida, nyumba ambayo utazalishia miche yako, na unachotakiwa sasa kufanya, utatakiwa kutanguliza kuzalisha rootstock kwanza, zitofautiane kwa siku mbili na scion. Kwa mfano, kama umepanda tarehe 26 ya mwezi husika, basi tarehe utatakiwa kusubiri siku mbili upande tena scion. Rootstock umepanda tarehe 26, basi scion utapanda tarehe 28. Hii iweke kichwani. Kitu kingine ni unatakiwa uandae chumba kwa ajili cha giza kwa ajili ya kuponesha, kwa ajili ya kulelea miche yako baada ya kugraftiwa. Chumba hiki kinaitwa darkhouse au room chamber. Ni chumba ambacho huwa kimejengwa ndani, huwa kuna giza nene. Kinatakiwa kijengwe katika mfumo wa kutengeneza giza nene ndani. Hivyo unachotakiwa kufanya ni kwanza chumba hiki unaweza ukakijenga ndani ya shade net ambalo unazalishia miche au ukakijenga nje kama sisi tulivyofanya hapa. Lakini kama joto ni kali unaweza ukakijenga ndani, na kama kuna upepo mkali basi unaweza ukakijenga ndani ya shade net. Na kama uhitaji wako ni mdogo basi unaweza kikafaa tu kwenye shade net ambayo unazalishia miche. Hivyo utakuwa umeepuka masuala kama joto kali au upepo mkali. Ila kinachotakiwa kufahamika kwako ni kwamba kinatakiwa kiwe na giza ndani, giza totoro. Giza totoro ndilo muhimu kwa ajili ya kuponesha miche yako kwa awali, kwa siku tatu za mwanzo. Kwa sababu miche tukishai graft inatakiwa ikae kwenye darkhouse kwa siku 7. Siku tatu za mwanzo tunatakiwa tuziweke miche zetu bila bugu za yoyote, usifungue mlango, panatakiwa paweko giza bila mwanga wowote kupenya. Kuingia mle itategemea, labda kama kuna uhitaji wa kunyeshea ndo utapaswa kuingia. Ila siku za tatu mwanzo huwa ni lazima kiwe kimefungwa ki darkhouse. Hiyo darkhouse lazima iwe imefungwa. Baada ya siku tatu, siku 4 zinazofuata kukamilisha wiki yetu, basi unatakiwa sasa kuanza kufungua venti ya hiyo darkhouse yako. Na katika kujenga sasa unatakiwa ufahamu hili kwamba unatakiwa ujenge darkhouse yako upande wa pembeni mwake uzungushie net. Unaweza ukaiweka upande mmoja kama tulivyofanya sisi. Sisi tumefungia upande mmoja wa magharibi. Hapa sasa tutatumia venti hii kwa ajili ya kuingiza hewa. Tumeweka neti mwanzo mpaka mwisho upande huu wa magharibi, na tumechagua magharibi kwa sababu jua huwa ni so kali sana. Kwa hiyo tutafungua venti yetu siku nzima itashinda, usiku tunafunga, ikifika jioni tunafunga, asubuhi tunafungua, basi hewa inapita vizuri. Hii ni baada ya siku tatu za mwanzo kupita. Hatutaki kufungua upande wa mashariki kwa sababu jua linapochomoza huwa ni kali sana. Kwa hiyo inaweza ikasababisha athari kwenye miche yako. Hii unayoiona ni darkhouse au room chamber. Hiki ni chumba ambacho tutakitumia baada ya kugraft nyanya zetu. Tutaweka nyanya zetu humu ambazo tumezigrafti ili kuweza kuponyesha kidonda.
Hiki ni chumba ambacho kimejengwa kwa ndani kuwa katika mfumo wa kutengeneza giza nene ndani. Ni chumba ambacho kinatakiwa kijengwe ndani pawe na giza nene. Tumejenga kwa kutumia mbao, lakini tumetumia pia karatasi kwa juu kama unavyoona. Tumeezeka karatasi, ni karatasi leusi kwa upande mmoja na mwingine mweupe. Tumegeuza upande mweupe kuwa juu ili ku reflect mwanga usiwe mkali ambao unaweza kusababisha kuwa joto kali ndani. Kwa siku za kwanza tukishamaliza kugraft, miche yetu itawekwa humu na patafungwa. Hapo nyuma kuna mlango nitakuonyesha. Kwa kipindi hiki kifupi tunahitaji miche iponyeshe kidonda. Ukisha graft na ukaruhusu mwanga, maana yake kitu ambacho kinaweza kutokea ni kwamba mmea utaanza kujitengenezea chakula chake. Kwa hiyo badala ya kuponyesha kidonda, mmea utaforce kutengeneza chakula. Lakini sasa kwa sababu kuna giza na tumezuia mwanga wote usiingie, maana yake mmea badala ya kutengeneza chakula utaforce chakula ilicho nacho yenyewe kutumika kwa ajili ya kuponesha kidonda, na ndio maana tunataka chumba ambacho ni cha giza. Na ndio maana miche ikisha graftiwa basi inawekwa kwenye chumba hiki chenye giza nene ambacho hakiingizi mwanga. Unapojenga hakikisha unajenga katika namna ambavyo ndani pawepo na giza nene na kusiwepo na chanzo chochote cha kuingiza mwanga. Sasa unachotakiwa ni kufahamu kwamba kwenye hiki chumba miche itatakiwa kukaa kwa siku 7. Siku 3 za mwanzo tutahakikisha hamna mwanga unaoingia, ila baada ya hapo siku 4 zinazobaki basi ni tutakuwa tunafungua. Hapa kuna sehemu hapa upande wa magharibi kumejengwa, tumeweka net kwa ndani. Hii ni net ambayo itasaidia sasa kwa ajili ya kupunguza joto, na tutaitumia hii kuingiza hewa baada ya siku 3 za mwanzo. Hii ndiyo venti itakayotumika sasa. Imejengwa kama unavyoiona, tumeweka upande wa magharibi ili mradi kwa sababu tukiwa tunafungua hatutaki jua lichome miche yetu, hatutaki jua kali. Hivyo jua la jioni huwa ni kidogo limepoa kuliko la asubuhi. Mlango wa hiki chumba upo upande huu hapa. Tumetengeneza mlango mfupi sana. Hapa ndipo sehemu ya mlango. Tumetengeneza mlango ambao ni wa karatasi. Tumetengeneza kwa kutumia karatasi na ni mlango mwembamba sana. Unatakiwa utengeneze mlango mwembamba ili ukishafunga paweze kuwepo na giza. Kama unavyoona nikifunga ni giza totoro kweli. Hili ndiyo giza litakalotusaidia sasa kuponesha miche yetu, kwa sababu hamna photosynthesis yoyote itakayofanyika kwa siku za mwanzo. Kama nilivyokuambia hapa kuna sehemu, kuna neti. Hii ndiyo neti tuliyoijenga. Hii ndiyo neti itakayotumika kwa ajili ya kuingiza hewa, kupoza. Hii ni baada ya siku 3. Tutafunua kwa nje kule kuna karatasi, tutaifunua, unaibana kwa juu, hewa inapita. Inapoza joto la humu ndani. Tumeweka upande mmoja wa magharibi kwa sababu ndiko jua huwa limepoa, lakini ukiweka mashariki jua huwa ni kali sana, huwezi kufunua upande wa mashariki kwa sababu jua inapochomoza huwa ni kali. Ndio maana unaona tujaweka. Kina urefu kutoka huko mpaka huku ni urefu wa mita 16, lakini unaweza ukajenga kidogo kulingana na mahitaji yako au kikubwa kulingana na mahitaji yako. Kwa juu kimeenda kidogo tu mita 2 mpaka kwenye paa, kwa sababu tumekijenga kifupi ili mradi kuepuka kisisombwe na upepo, lakini vile vile ili kuwepo na giza nene. Kwa hapa chini kama unavyoona tumeweka moram. Hii ni moram ambayo sasa itazuia kazi yake ni ili yasiwepo maji yanayotuama. Hatutaki maji yoyote yanayotuama humu ndani. Ikitokea labda kwa mfano kama joto limezidi, huwa tunamwagia mwagia maji hapa chini ili Papoe, joto lisiwe kali. Lakini unapomwagia hakikisha kidonda hakiguswi. Huwa sasa tunatumia hizi tray kama unavyoona, tutazipanga namna hii kama tulivyoiweka hii. Tutaacha kinafasi kidogo hapo, tutazipanga tray zote hizi unazoziona, tutazipanga hapo. Tukishazipanga basi tray zetu zenye nyanya sasa ambazo tumegraft tutaweka kwa juu hapa. Hapa katikati tutaacha njia kwa ajili ya kupita, tutazipanga upande huu na huu, tutaacha njia hapa kwa ajili ya kupita anayehudumia. Mbadala wa matrei unaweza ukatumia tofali ukaweka mfumo ule ule. Tunachotaka ni ili miche iwe juu isipate unyevunyevu wowote wa maji. Kama miche yako unaona ina hali mbaya ya kukauka, basi ili kuzuia hali hiyo utatakiwa kuzipa maji. Na maji sio kwamba tunanyeshea kwa kutumia keni, watering can, hapana. Tunaweka maji kwenye chombo chochote. Kwa mfano unaweza ukatumia tray kama hii, unaigeuza, unaweka karatasi ndani, unaweka maji, unatumbukiza tray yako ya nyanya ambazo umezigrafti, basi maji inakuwa mmea wako unakuwa umeupa maji namna hiyo. Hiki ndicho chumba tutakachokitumia. Ukifunga mlango huku ni giza kweli kweli. Na siku za mwanzo tatu hautakiwi kufungua fungua mlango kwa sababu unaweza ukasababisha kidonda kisipone.